Ni imani yangu kwamba uko vizuri na uko salama. Karibu sana popote pale ambako unatufuatilia na unafuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novat. Imani yangu kubwa ni kwamba tunaambatana pamoja mimi na wewe kwenda sambamba mpaka pale tamati ya taarifa hii, na ninayo taarifa hapa kwa urefu kwelikweli ambayo itakuchambulia na kuweza kufahamu kinachoendelea. Mchezaji anapokuwa bora ni bora tu na halipingiki hilo. Mchezaji Clatous Chama mwamba wa Lusaka kunako msimu huu wa 2021 amehusika kwenye mabao takriban 15 mpaka hivi sasa, na takwimu hizo zinaeleza kwamba kiungo wa Simba Clatous Chama kutoka Simba msimu huu amehusika kwenye magoli 15 akiwa amefunga magoli 6 akitoa assist 9, ukijumlisha manake magoli 15 ya Simba. Yeye ni miongoni mwa watu waliohusika na magoli 9 akiwa ametoa assist, lakini magoli 6 akiwa ameweka kambani kwa guu lake ama kwa chochote kile ambacho alifanikiwa kuweza kukifanya. Sasa kwa ubora huo huo bado kumeendelea kuwepo na taarifa mbalimbali kuhusiana na yeye kujiunga na klabu ya Yanga, na taarifa hii pia imekuja kwa mara nyingine upya kabisa, tofauti na hapo awali namna ilivyokuwa. Sasa twende ambatana nami, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe basi nikwambie kwamba uko sehemu nzuri na salama ya kupokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Imefahamika kuwa Yanga imelazimika kwa siri na kiungo mchezeshaji wa Simba Mzambia Clatous Chama, imemalizana naye kwa siri sana na Clatous Chama, huku ikimfanyia pia kufuru kubwa nyota huyo Mzambia ambaye ni kipenzi cha wanasimba. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi atatua kuichezea Yanga kuanzia msimu ujao, ikiwa ni mara baada ya mkataba wake wa miaka miwili ndani ya Simba kuweza kumalizika. Kiungo huyo alikuwa kwenye mipango ya muda mrefu ya kusajiliwa na klabu ya Yanga, ikiwemo katika usajili mkubwa wa msimu huu, lakini mkataba wake ndio ulizuia mipango hiyo kuweza kukamilika. Itakumbukwa kwamba michakato mbalimbali imeshakwisha kufanyika, lakini mwisho wa siku ilikwama mara baada ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji kujitokeza hadharani na kueleza wazi kuhusiana na mkataba wa Clatous Chama ambao unaonyesha ni kwamba 2023 ndipo ambako mkataba wake unakwenda kumalizika, manake ana muda mrefu zaidi wa kuendelea kuwepo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa taarifa ambazo pia tumezipata, kampuni ya GSM ambayo ndio wanaofanikisha usajili wa Yanga wafanya kufuru kubwa ya Chama kumjengea nyumba ya kisasa kifahari nyumbani kwao nchini Zambia. Hii ikiwa ni katika hali ya kutengeneza ushawishi mkubwa wa kuendelea kuhakikisha kwamba anatua katika miamba hao wa soka, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo wanatamani kuweza kuvipata, lakini pia kufanikiwa kuwa naye. Hii imekuja siku chache mara baada ya kuweza kufuatilia baadhi ya taarifa ambako mtoa taarifa huyo amesema kuwa GSM imemjengea nyumba hiyo kiungo huyo katika sehemu ya masharti aliyowapa matajiri hao, huku akiomba dau kubwa la usajili ambalo huenda likaweka rekodi. Na aliongea kuwa kiungo huyo ameahidiwa gari ya kutembelea ya kifahari itakayotumia ama atakalotumia katika matembezi yake binafsi sambamba na nyumba atakayoishi hapa nchini akiwa anachezea Yanga. Lakini hadi kufikia Januari 6, 2021 mkataba wa Chama na Simba unabaki miezi 6 rasmi, hivyo anakuwa na katika sehemu nzuri ya kufanya mazungumzo ya awali klabu nyingine itakayomhitaji, kwani kanuni za usajili za shirikisho la soka la kimataifa FIFA, mchezaji anakuwa huru kufanya mazungumzo na klabu yoyote inayomhitaji na mkataba wake unapobakia miezi 6 na pungufu ya hapo. Hivyo tarehe hiyo Yanga watakuwa na nafasi nzuri ya kumpa mkataba wa awali licha ya kuwepo kwa taarifa ya nyota huyo kusaini mkataba wake wa awali kwa siri la Simba ambao wamiliki wa mchezaji huyo wasijue, kwani tayari kiungo huyo ameshajengewa mjengo mkubwa nyumbani kwao Zambia na mabosi hao wa GSM, ambako Engineer Hersi Said hivi karibuni alitoa kauli ya kutisha na kutamka kuwa tupo tayari kumsajili mchezaji yoyote kwa gharama yoyote ndani ya Afrika, kikubwa tu kocha awe amemhitaji. Haya ndio ambayo kwa kiasi kikubwa yamezungumzwa na kuwekwa bayana, na ikumbukwe mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba bilionea Mohamed Dewji alitoa ahadi Ya kumbakisha Chama Simba kwa kumongeza mkataba mpya na kuendelea kuichezea timu hiyo, na kwa kiasi kikubwa hili likaonekana kuisha kufanyika kwa sababu bado angali yuko Simba. Lakini mwisho wa siku hizi taarifa zinazokuja kipindi hichi zinaleta tafasiri ya tofauti kwa maana ya kile kinachoendelea, lakini pia nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya dodoso na taarifa za awali kuhusiana na kile ambacho kila mmoja wetu angetamani kuweza kusikia, lakini pia kuelewa nini kinachoendelea, lakini kwa kiasi kikubwa pia ni nini ambacho kimeweza kuchukua nafasi, kila mmoja angetamani kuweza kujua na kufahamu kwa undani zaidi, kwa maana ya lile ambalo lingewezekana, lakini lile ambalo limeshakwisha kuwezekana kwenye uwezekano huu ambao tunatazama na kuweza kufikiri kwa kiasi kikubwa nini na kwa nini pia haya yanaweza kuwa sehemu ya mahitajio ya Yanga kwa kipindi chote hichi. Huenda ikawa ni wakati mzuri sana kwa mchezaji huyo pia kuweza kupata fedha nyingi zaidi, kwa sababu ndio kipindi ambacho anahitajika zaidi, na huenda ikawa ni sehemu mojawapo pia ya yeye kutajirika na kuwa miongoni mwa wachezaji wenye thamani zaidi hapa kwa Afrika Mashariki, inawezekana kwa maana kwenye timu za Afrika Mashariki, lakini pia kaungana na timu za Magharibi na maeneo mengine mengine huko duniani. Kwa hiyo ni moja pia kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza record kubwa sana kwa ulimwenguni, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yamekwenda. Kwa hiyo taarifa ndo hiyo, kama ulikuwa bado hujaifahamu ni kama nimekufahamisha sasa na umeijua, na taarifa za awali ndizo ambazo tunajuzwa kwa staili hiyo, ikiwa ni mchezaji ambaye amefanya sana vizuri pia kwa msimu huu ambao bado hata haujamalizika, ndio umeingia nusu ya pili, lakini yeye ameshakwisha kuhusika kwenye mabao 15 akiwa ameweka asisti 9 kwa washambuliaji na wafungaji wa Simba, lakini pia akiwa ameweka mabao 6 kambani kwa mguu wake ama kichwa chake, chochote kile alichofanikiwa kuweza kukifanya kwenye michezo ambayo amefanikiwa kuweza kuicheza. Kumbukwe Simba mpaka sasa wana viporo vipatavyo vitatu na hivyo amecheza michezo 15. Kwa hiyo bado utaona ni kwa kiasi gani mabao amehusika kwenye mabao 15 kwenye michezo 15. Ni wastani wa bao moja moja kila mchezo, na ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vinatengeneza mwamko mkubwa zaidi kwake pamoja na wachezaji wengine. Lakini pia kumbuka alikuwa ni the MVP kama msimu uliopita, na dalili hizo pia za kurejea tena kwenye tuzo hizo ama kwenye kinyang'anyiro hicho kinaonekana wazi tu kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kiwango chake kimekuwa kwenye rate kubwa sana, kimekuwa kwenye uwezekano mkubwa sana pia kurejea tena kwenye tuzo hizo na mengine mbali mbali. Ama mtazamo wako ni upi? Unaweza ukaniandikia pia moja kwa moja kwenye maoni hapo nikayapitia kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Mimi naitwa Kevin. Tembelea Instagram kama Kevin Nova, baada hapo utakuwa sehemu ya wote hawa ambao wanazipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo bila kikwazo cha aina yoyote ile. Endelea kuwa nasi, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo.